Moyo tatizo, kuwa mbali naye siwezi. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea. Tatizo, tatizo moyo, tatizo.
Shamila.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Unatokea wapi saizi asubuhi yote hii Shamila?
Natokea hapo kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako saizi asubuhi?
Amna shangazi, nilienda kumwambia rafiki yangu tuende kisimani.
Uende kisimani saizi asubuhi hii? Hata kuamka wenyewe hajaamka. Hata macho hujanao usoni Shamila. Ujifikirii?
Amna shangazi, sijafanya kitu kibaya kia Mungu, nilienda tu hapo.
Haya, shauri yako.
Kuishi bila ya yeye kwa sababu ya umasikini, na ndo maana thamani yangu haionekani. Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Sababu ya umasikini, na ndo maana thamani yangu haionekani. Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea. Tatizo, tatizo moyo, tatizo kuwa mbali naye siwezi. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea. Tatizo, tatizo moyo, tatizo.
Shamila.
Karibuni.
Asante.
Unaumwa?
Hata siumi. Vipi, mko poa?
Tuko poa, sijui wewe.
Niko poa. Karibuni.
Sisi tumekupitia hapa tumefanya shughuli. Mwenzangu unaonekana upo baridi, hujajiandaa, hujafanya chochote.
Unajua nilisahau. Nilisahau kabisa kama ile ahadi yetu ndio leo tunaenda kwenye shughuli. Maana jana nilitoroka hapa shoga yangu. Nilienda kwa Shafii. Alfajiri ndo una usingizi kwa sababu kutwa mzima usiku wa jana tunakesha kupiga story tu kuja kushtuka asubuhi. Tumeongea, kamwambia ananipenda, atanitolea barua, ananioa. Mpo.
Ah, sisi tunaisubiria barua tuione.
Uolewe.
Maana sasa hivi maisha kuolewa.
Kuolewa aswa, maana sisi nataka tuje hapo barazani kwa shangazi tujimwae mwae, tucheze, tufurahi na wewe uolewe dada yetu, tuje kwetu kwa tunatupikia chakula mama tunakula. Shemeji hapo hana andaa vitu maana huyo muuza maji wako.
Wewe tena. Nimekwambia ni barua anaileta kwa atanitolea na ananioa. Tumeshaongea, tumeshapanga nyinyi tayari. Kwa hiyo hapo ndo mnaenda kwenye shughuli.
Tunaenda kwenye shughuli.
Mimi ndo hivyo kwa basi basi tangulieni, mimi nitakuja nikioga nitakuja.
Ai, utajua mwenyewe maana hata ueleweki wewe. Ndio hivyo, ndio hivyo. Shafi akuoe. Shangazi analalamika kila siku.
Hata nioa jamani. Zendela.
Abene ukaya. Hodi hodi hapa.
Karibu.
Eh. Haya.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Kwema kabisa. Ay, ay, ay.
Kwema. Karibu, wenyewe tunachambua mboga ya ukaya.
Hiyo ndio dawa hiyo. Hii si ndio dawa imetuponyesha kwenye corona hii.
Ndio mboga yetu ya halisi.
Eh. Haya, Kuna habari gani?
Karibu. Salama tu, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema za huko.
Ah, safi.
Karibu.
Haya, naona.
Karibu kwetu.
Oh, nimewahi na ugali wa mchana.
Yaani hapa ndo kabisa mwenyewe ndo nachambua mboga.
Sawa sawa. Sasa bwana. Maana hapa nimetumwa mzigo.
Ndio.
Niulete hapa. Mzigo huo wa heri, wa furaha. Sawa bwana?
Ndio.
Ehe. Nimetumwa bwana. Kuna mtu ana mihela. Ana hela.
Maana limejaa kapu.
Yupo Dar es Salaam huyo. Katika tafuta tafuta yake. Hapa kaliona chungu.
Ndio.
Hapa kwako kaliona chungu.
Hapa hapa.
Au sufuria.
We.
Jiko, nasemea jiko.
Ah, kwa maanisha jiko maana yake anamaanisha mchumba huyo.
Naam. Bi Shamila huyo.
Eh, Bi Shamila
Huyo mtu bwana wewe bwana wewe. Ukisikia mjini nyumba, ana nyumba yake. Ana hela zake. Huko kwake Weka pembeni.
Naweka kwanza huko hiyo mboga. Naweka pembeni.
Huko kwake ukienda chumbani kwake utakuta sijui kama kuna mitungi. Sijui kuna nini ile inakaga maji baridi ile.
Friji ile inaitwa.
Basi unaenda kufunua tu.
Unachukua maji yako kama juisi, soda.
Unafunua tu unakula.
Mbona haya majani mimi nitayaacha? Au nianze kuyaacha leo kwanza?
Tuyaache haya. Sasa hivi wewe njaa tena?
Hakuna.
Una njaa. Kama kuna mtume njaa imeisha. Sasa hapa bwana. Kwanza hapa hamna mwanaume hapa?
Kaka hamna hapa.
Hamna.
Hapa mwanamke mwenyewe, mwanamume mwenyewe. Mtoto nimemlea mwenyewe, hiyo barua ni mzee wangu itafika.
Haina tatizo.
Haina tatizo ina lolote.
Maana barua sio tatizo. Ndoa ndio hapo. Hii hapa.
Shamila huyu huyu.
Ndani humu sijui kaeka nini.
Leo tunapokea barua ya huyu mtoto. Naanza kuruta mapema.
Hapa Shida hamna tena hapa.
Mwanangu kaole. Hapa hakuna shida ina yoyote.
Lolote kitokea nipigie simu mimi.
Sawa. Wewe kama mshenga.
Naam.
Haya, hilo limeisha.
Haya, mimi tena ndo natoka.
Haya, toka.
Sijui nipite huku. Sijui nipite huku. Siwezi kurudi rudi nyuma mimi kaa ngatu.
Shangazi. Nikiwa.
Afadhali mwanangu uliporudi.
Kuna nini?
Yaani leo nina furaha kubwa mzee. Hebu peleka hiyo ndoo kwanza tuje kupiga story.
Wewe shangazi usha.
Nianza wapi mwanangu? Peleka hiyo ndoo kwanza.
Haya.
Peleka mwanangu. Hapa imekuja barua.
Ndio barua shangazi.
Ndio.
Mimi naolewa.
Ndio. Tena unaolewa mjini hapa nilipo na shangwe vigelegele hivi ulikuwa natoka hivyo naenda kwa rafiki yangu nikamwambia. Yaani nakwambia hata siwezi amini mwanangu wewe kuolewa. Barua hiyo kaleta mtoto wa mzee Mpwelele.
Vipi shangazi? Ndio unaolewa?
Ndio, ndo unaolewa.
Naenda Dar es Salaam?
Unaenda mjini ndio. Mbona hivyo tena umu vipi? Na kati mwanzo shangazi zako na kimuhemuhe hapo utakuolewa mwanangu. Eh? Vipi Shamila? Sasa unaguna tu vipi? Na hapa nilikuwa nakusubiri wewe nikwambie niondoke kwa rafiki yangu nikampe taarifa kama ndoa ipo karibuni. Sasa unaniambia huku imekuwaje tena Shamila? We Shamila. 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 Shamila mwanangu. Shamila. Ngoja niende tu kuja nikampe taarifa basi.
Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea, tatizo, tatizo moyo, tatizo kuwa mbali naye siwezi, tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea, tatizo, tatizo moyo, tatizo.
Shafi. Shafi.
Vipi?
Poa.
Wewe umenuna vipi?
Umeona Shafi?
Kila siku nakwambia Shafi, lete barua nyumbani, lete barua. We kesho, kesho kutwa, mwezi huu, mwezi ujao. Sasa nyumbani ishakuja barua ya posa. Nataka kuolewa, mwanaume anatoka mjini.
Barua tena?
Tatizo moyo, tatizo.
Hapo unalaumu nini?
Na kulaumu nini? Wakati kila siku tunapanga kitu kimoja tu Shafi. Lete barua, lete barua, kesho, kesho kutwa. Sawa na hali ngumu, lakini dina barua ndio ishakuja.
Shamila, sasa mimi hapo sio pa kunilaumu. Ndio tukae tujadiliane tujue tunafanyaje. Kwa sababu wewe mimi unajua hali yangu. Sio kama sikupendi au sitaki, kama sitaki kukuletea barua. Mimi nakupenda, ila sasa hali yangu unaijua. Sasa hapo tunafanyaje? Tujadiliane tujue tunafanyaje.
Sasa sikiliza. Yaani utakuwa utoke hapa wewe uende kwa shangazi. Sawa. Ukamuombe kama lini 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 utapeleka barua ya posa ukatoe. Mimi ile barua yao sitaki. Mimi kuolewa na yule mwanaume mimi sitaki.
Basi sawa, hapo mimi nimekuelewa. Mimi nitakujaribu kuongea na shangazi, kama atanielewa maana yake nikalima hata vibarua, imani mimi nipeleke barua. Mimi nakupenda, nitajaribu tu kwenda kuongea naye.
Haya sawa.
Ah, sawa.
Sasa naondoka.
Mbona haraka sana sasa?
Mimi tu mwenyewe nimetoroka tu, shangazi mwenyewe hata jua wapi nimeenda, ndio nimekuja nikwambie.
Kwa ule mpango vipi?
Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea.
Shangazi.
Oh mwanangu. Unatokea wapi mwanangu?
Nimetokea huko kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako? Umetoka muda gani mpaka kwenda?
Nimetoka sio muda sana. Wewe kipindi ulienda kule sio kwa mama nani, sio kwa shangazi yule. Mimi ndio nilienda kwa rafiki yangu.
Ah, mimi nimekaa hapa nakusubiria wewe, kukaa kote nakusubiria vipi yale majibu yake?
Shangazi. Yaani bado unalo hilo hilo tu. Mimi kuolewa sitaki shangazi. Mimi mtu wenu wa mjini sijui wa wapi. Mimi sitaki kuolewa naye.
Utaki kwa nini? Na kwa nini utaki kuolewa? Nipe sababu kuu kosa kuolewa na huyo mwanamume wa mjini. Sababu ipi?
Mimi hapa nina mtu wangu mwenyewe shangazi. Huyo mtu wangu mimi simtaki. Mimi sitaki kuolewa shangazi.
Sasa huyo mtu ambaye umtaki wewe, mimi simtaki, na mjini utaolewa. Utake usitake utaolewa. Tena utaolewa. Kama ndo huyo unayesema huyo ni mtu wako, wewe ndo anakuweka kichwani ili usiolewe, utaenda Dar es Salaam na utakanyaga.
Shangazi, nimeshasema sitaki kuolewa. Sijui mchumba wenu sijui wa wapi, sijui mjini, sijui wapi. Sitaki kuolewa. Mimi nimesema na mtu wangu na mtu wangu.
Mimi nisisikie swala hilo. Utake usitake utaolewa na utaolewa. Kama uolewi hapo uondoke, mpumbavu mkubwa. Muone vile mwana mtoto gani asiyesikia la mtu huyu. Yaani unanibisha mimi shangazi yako eti utaki utaki. Huyo mwanamume huyo mwanamume gani? Muuza maji? Utaenda Dar es Salaam mimi nikasugue mguu.
Zendea! We Zendea!
Zendea, Zendea, mimi na roho yangu inaniuma naanza kuitika huko. Kwanza vipi leo? Kwema. Ajabu kuja kwetu sisi mapema mapema. Takuwa una shida sio bure.
Nikutue.
Unitua unaniangalia tu kwa mtu waje usingenitua. Yaani mimi nimetoka Mditi mbali shoga yangu nakuja hapo nitue, baada ya kunitua wewe unapochota maji mimi upajui.
Basi na wewe sasa. Pole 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 pole.
Kwani nilete mkeka au?
Shoga yangu hata kukasikai. Hapa hata sikai nitakuja siku nyingine.
Una shida gani? Maana kila siku mzee wa matatizo, kila siku. Dada, mengine nipunguzie mwezio. Ah, una nini leo?
Shoga yangu, nyumbani imekuja barua. Eti mimi ndo natakiwa niposwe. Mtu mwenyewe sasa naye atakuja kuniposa mimi sasa. Sijui mtoto sijui wa nani, sijui mpwelele, sijui mtoto wa nani, sijui wa nani. Anatoka mjini, shangazi ndo kaing'ang'ania.
Hebu ngoja kwanza. Yaani umeletewa posa maana wewe ndo maana umekuja kuchumbiwa. Posa hiyo maana wewe ndo mchumba. Posa hiyo imekuja kwaje? Kwanza nieleweshe kipengele hicho.
Yaani mimi hapa ndo nimeletewa barua.
Sasa tunakuchekesha nini nawe?
Kwanza kuchumbwa. Kwa tuseme ndio ushachumbwa.
Sitaki. Barua imekuja hapo nyumbani, mimi sitaki kuolewa.
Kwanza na bi harusi.
Hebu niache. Wewe mimi nimekwambia nataka kuolewa. Huyo mchumba aloleta hiyo barua sitaki na sina haja kuolewa naye na simtaki, simpendi. Yaani hiyo barua yake kwanza aishie huko. Kwanza yule shangazi.
Una point, yani tuseme labda kichwa chako kina mawazo, kichwa chako kinachenga, kina nini we dada? Yaani wewe hutaki kuolewa. Leo hii wewe ulikuwa unalia kila siku mimi nataka kuolewa mimi. Sijui nani Shafii, sijui mimi nini. Sasa sio imetokea bahati mwenyewe kakushushia Mungu. Jepesi yani kakushushia tu niko chukua, Shamila chukua, olewa. Wewe usichotaka hapo kitu gani? Yaani wewe kweli una akili ukatae ndoa? Afu ndo anye mjini, afu nasikia nani mtoto wa polisi kwa mtoto anaitwa nani ili mwanae anaitwa nani? Anaitwa Njokota. Yupo mjini, ana maisha yake mazuri. Hayo wewe usichokijua wewe maana kipaka unanichanganya, ujue unanichanganya.
Mimi huyo mchumba simtaki. Mimi na mchumba wangu Shafii tumeshaelewana wenyewe, tumeshakubaliana sisi wenyewe.
We Mungu nisikie.
Siwezi kumsaliti. Yeye na barua lake huko sina haja, sitaki. Panga Mungu kibao.
Shafii atakupa nini? Shafii kutwa ameuza maji midumu inampaukia yeye, nakwambia mtoto wa kike wewe usikii uambiwi, mtoto mzuri wewe. Shangazi ndio mwenyewe. Ah, Mungu wangu mimi ningekuwa mimi hiyo bahati Mungu akinijalia hapa. Zende anaolewa mjini sijui ningeruka ruka vipi. Kijiji kizima kijua Zendela anaolewa mama kwenye mjini huko, kwenye sijui maepo, sijui kula mijuisi, sijui kula nini, nakwambia vijana mimi ningebadilisha mtoto wa kike. Yaani sijui ingekuwa jani, dada unaniangusha dada yangu. Yaani wewe kukata kuolewa wewe. Eh?
Nimekwambia hivi, sitaki kuolewa.
Shoga yangu utasikia nakwambia.
Huyo Shafii ndo mimi mwanaume wangu, ndo atakayenioa, ndo nitakayoishi naye.
Sikiliza. Sikiza nikwambie Shamila. Ninachokushauri shoga yangu kuolewa. Tena huyo Shafii muuza majaki itamzekea na midomo yake kichwani muda wote kikili kikili. Atakoma nakwambia olewa.
Mimi kuolewa sitaki. Unajua kuolewa sitaki? Kuolewa sitaki. Mimi nampenda Shafii na atanioa mimi Shafii.
Hizo Shafii wako za muache. Unajua ushanileta hizo habari nzuri zenye ufasaha. Maskini ya Mungu, Mungu katujalia mimi shoga yangu unaolewa mjini. Kama ukishaolewa mjini, mimi shoga yako uone kama nitastirika. Ukikaa mjini uko unanitupia nini? Unanitupia tupia vitu, eh? Wewe unakuwa mzuri, eh? Unang'aa mtoto wa kike, unaelewa hivi kuliko wewe unakataa Shafii, Shafii, Shafii wewe kwa nini wewe Shafii? Wewe ni kashangazi yako ndio utampa, labda Mungu atamnusuru, atampa mjumba nakwambia, na chokota na hela, chokota na hela kama hujui. Na chokota nasikia na mihela nakwambia na mihela. Ah, mimi Mungu angenipa mimi bahati. Hiki kijumba
Sikia vile ngombe. Mimi nimekuja hapa kwa rafiki yangu, nimekuja kukuambia nikajua utaniambia hata maneno ya maana ndio unaniambia hivyo shoga yangu.
Sasa da Shamila, hilo si jambo la heri jamani.
Heri heri nini bwana?
Mimi sio kama nafanya hivi sio kituko na kuonea.
Basi. Wewe nawe basi bwana.
Na ungejua mimi jinsi gani ninavyokuonea wivu wewe mtoto. Na nikwambiaje wewe kuolewa utaolewa muone mtoto watu. Miguu imepauka kutwa shamba nakwambia mtoto wa kike. Mimi nani unakwambia mimi mtoka. Sasa nikwambie hivi, utaolewa na utafanya kila kitu. Na nakwambia huo mpango utakufanyia mimi. Wewe ningepata mimi bahati. Mbona mditi ningeshindwa kwenda? Nakwambia yaani kwa mditi nilivyopachoka. Wewe Mungu wewe jamani jamani wewe. Wewe Shamila, wewe Shamila utaolewa shoga yangu. Na kama vipi barua sasa niletee mimi jamani, chokota mimi nimeisha. Jamani.
Kama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea. Tatizo, tatizo moyo, tatizo kuwa mbali naye siwezi. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea. Tatizo, tatizo moyo, tatizo.
Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Sasa hizi.
Safi tu. Kwema.
Kwema, hali?
Salama, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Habari zako?
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Ni maendeleo hapa?
Hapa wazima.
Ah, naona umetulia shangazi.
Eh, nimetulia.
Mimi nimekuja hapa shangazi na jambo.
Jambo gani hilo?
Mimi ni mchumba wa Shamila.
Shamila mwanangu mimi?
Eh, ni huyo huyo mkwao. Ndio nataka nilete barua nije kumuoa.
Barua?
Nahitaji nimuoe Shamila kwa sababu tunapendana.
Mwanangu hawezi kuolewa na wewe.
Sawa, si wenyewe tunapendana lakini
mwanangu ameletewa barua kutoka Dar es Salaam. Na kuanzia leo hapa utoke. Hebu toka. Toka nimekwambia. Pumbavu wewe. Kama kabisa umoe nani? Umoe binti yangu mimi wewe. Sikiliza nikwambie. Hiyo njia uliyotokea ndio urudi huko huko. Pumbavu mkubwa. Barua, barua, barua ya nini? Yaani ashindwa mwanangu kuolewa Dar es Salaam kisa wewe. Barua, barua, barua ya nani?
Unanikaba huko.
Na wewe usitaniwe.
Sasa tena unanifanyia hivi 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 hivi.
Ah. Basi ndio hivyo. Shangazi ndo kama nilivyokuambia, shangazi kagoma. Sasa sijui tunafanyaje.
Yaani hapo sasa sikiza nikwambie. Mimi bwana, mimi mwenyewe tu kuachana nawe kwanza siwezi na siko tayari. Ila hapa cha msingi mimi nilichokiona, mimi naona tu bora cha kitu. Fanyaje? Tutoroke. Popote pale twende.
Sasa tunatoroka tunaenda wapi?
Popote tunaenda, maana mimi nikikaa hapa shangazi kila siku kuolewa, kuolewa, kuolewa na huyo mtoto wa mpelele, sijui Njokota, sijui nani, sijui yaani mimi ndo mimi sitaki bwana. Popote twende. Wewe hapo unasemaje?
Sasa wewe unavyohisi tunatorokaje sasa? Yaani tunatoroka tunaenda wapi? Ah, niambie wewe, tunatoroka tunaenda wapi?
Popote pale tunaenda, sio kukaa hapa, maana nikiendelea kukaa pale nyumbani shangazi kila siku atakuwa ananiambia hivyo.
Unajua, kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi unajua swala la kutoroka hapa tuna sehemu ya kwenda. Ila mimi nina wazo.
Wazo gani?
Wazo langu mimi, tumvumilie tu shangazi. Ipo siku ataelewa. Tuteze tu mpaka ataelewa.
Ah, sawa.
Unajua kwa sababu gani? Shangazi binadamu. Tukitoroka hivi sisi tutakuwa tumewakosea wazazi. Unajua kama wazazi ndio Mungu wa pili.
Sawa, lakini panapozidi lazima tu ifanyike kwa hivyo, kwa sababu yeye ndo kashang'ang'ania tayari kuolewa, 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 kuolewa. Mimi sitaki.
Hamna, ataelewa tu. Unajua kuna wakati sisi ndio tubaki kwenye msimamo wetu. Yaani wewe ndio usinisaliti mimi. Yaani uking'ang'ania msimamo wako, mimi nampenda Shafii, nitaolewa na Shafii. Basi wewe ng'ang'ana hivyo hivyo tu. Yaani yeye hawezi kupindua maada. Kwamba sisi wenyewe ndio tumeamua. Ila taratibu taratibu naye ataelewa, atarudi kwetu sisi.
Ah, sawa. Kuelewa.
Kwa hiyo unalala hapa?
Hapa.
Kweli. Alafu kesho asubuhi
Nikafanyaje? Nani?
Buli leo tena hapa. Ehe, isi gani? Habari za hapa?
Safi, kwema.
Kwema, leta habari.
Salama tu, vipi hali?
Unatoka?
Eh, nilikuwa natoka kwa nimekuwa na mgeni nakusikiliza.
Ah, kumbe mguu wangu mzuri huo.
Eh.
Mafanikio haya inaonekana.
Sana sana sana.
Ehe. Sasa bwana, mimi nimekuja kufuata ile habari niliyoleta siku ile. Naona kimya kimezidi. Vipi? Mwenyewe ananikumbusha.
Yale mambo bwana, usione kimya.
Na.
Kweli mtoto nakaa naye mimi ndo shangazi yake.
Sawa.
Baba yake amefariki. Lakini ana baba yake mdogo yuko huko bwawani. Kwa hiyo mipango yote nimwachia yeye.
Au mambo yameenda si vizuri?
Hapana,
kama imeshindikana wewe niambie.
Hapana, haijashindikana.
Na
ile swala liko pale pale. Wala haijashindikana. Ila namsubiria tu baba yake mdogo, nikimpata huyo kwenye simu basi mambo yatakaa sawa.
Fanyeni haraka kwa sababu huu mwezi unaokuja mwezi wa Ramadhani, na yeye anataka kuoa kabla hata Ramadhani, anakata kuzini yule mtoto.
Basi nivumilie kwa sababu na mimi ndo namtafuta kakangu nimpate, nikishampata mambo yatakaa sawa.
Yeah.
Nakuomba nivumilie mchenga.
Sawa, haina tatizo.
Haya.
Haya bwana. Ngoja nikaangalie vijana wangu shule huko.
Haya, na mimi naelekea kwa mama kunyangalemu.
Haya haya.
Mbona kimya? Mbona uonekani?
Nipo. Nisione
Nilijua uliona shoga yangu. Jua linawaka mpaka utosini. Hapa tulipo tumepanda mazao yetu, jua linawaka. Sijui kama atatokea wapi. Mazao yanateketea.
Kwani ushalima?
Nimelima na nimepanda mvua upita kati hivi.
Mimi nimelima tu bado kupanda.
Pole, mimi nimelima na ndio maana kichwa chote kinaniuma, nashindwa hata kutembea.
Yangu. Yaani shoga yangu sasa hivi umekuwa kimya kabisa, umeadimika. Yaani kiso kilimo.
Kilimo ndio.
Yaani kilimo sio hivyo shoga yangu. Hebu niambie kwanza. Sasa una tatizo shoga yangu. Hebu niambie.
Tatizo hilo lipo.
Unalo? Haya niweke vizuri shoga yangu. Haya tatizo gani?
Hilo tatizo lipo. Shamila kaletewa barua.
Shamila huyo huyo?
Shamila yeye.
Amepata mchumba.
Lakini Shamila ananichanganya kitu kimoja, mwanamume hamtaki.
Kwa hiyo mwanangu mwambie kabisa.
Nilivyomuuliza mwanangu kaniambia na mwanamume. Mwanamume ni huyu muuza maji ndo ananichanganya akili. Amempenda asikia aelewi. Nimekaa kitako kumkanya mwanangu anisikii. Tena aelewi kabisa na huyu muuza maji wake. Sijui nifanyaje shoga yangu.
Sasa shoga yangu sikiza nikwambie. Huyu muuza maji kwa nini hatumuui? Unasemaje hilo swala?
Kumuua tena? Itawezekana?
Isiwezekane kwa nini? Basi kama vipi tumgese kipofu? Au unasemaje hivyo nayo swala hilo? Yaani kwa kipofu ili aoni, yeye atakuwa mkubali.
Hilo kidogo kama linaingia, lakini sasa tukimfanya kipofu sasa atakuwa yuko hapa hapa.
Hata kama akiwa hapa hapa tumwambie mkuu. Mkuu ndo atasikiliza yote, atatuambia nini sasa? Mimi shoga yangu nakuamini, niaminie mimi shoga yangu.
Hapo sasa nimekumbuka. Nawaza. Kwa hiyo tukimwambia mkuu, yule mkuu yule ndio atatukaisha sisi kikao, utajua jinsi gani ya kumfanya yule mwanamume.
Kama ulikuwepo.
Kama kumpeperusha au tumweke chizi.
Nakwambiaje, kama ulikuwepo niaminie mimi, tumfanyishe, tumwambie mkuu. Mkuu atalifuatilia hili jambo.
Hilo nalo neno. Kama mkuu hapo sawa.
Basi halina taabu.
Kama mkuu hapo sawa. Sasa huyo mkuu tunampataje?
Usijali. Mkuu atapatikana tu, tutakisha kikao tutamwambia mkuu. Au unalionaje hilo swala?
Hapo sawa.
Sawa shoga.
Hey! Halo! Yaani yule mwanamume yule kaisha.
Hapa alishindikani jambo shoga yangu.
Nakwambia kaisha. Hatujui sie.
Wewe hapo umekaa tu mwenyewe kilo juu hataki kuolewa.
Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea. Tatizo, tatizo moyo, tatizo kuwa mbali naye siwezi. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea. Tatizo, tatizo moyo, tatizo.
Da Shamila. Shamila. Da Shami. Da Shamila. Oh, shangazi. Naona umejipumzisha.
Koma wewe mtoto, shangazi yako nani?
Ya nini? Ngoja kwanza nikae.
Hapa hamna kukaa. Sitaki ukae.
Shangazi, lakini mimi
Nakuomba uondoke. Wewe unamshawishi Shamila leo, unamshawishi Shamila muendelee kudanga, mpumbavu mkubwa wewe.
Simfanyi Shamila adange. Alafu mimi mbona napenda sana Shamila aolewe.
Unapenda?
Mimi siko hivyo, mimi sio mdangaji shangazi.
Kwa sababu wewe hutaki kuolewa na yeye asiolewe. Mimi nataka nikaishi mjini, sitaki kuishi shamba.
Mimi shangazi, tatizo tu sijapata riziki yangu. Mimi nikipata riziki yangu naolewa.
Kama wewe umeshindikanika kwa wazazi wako, sikuja kumshawishi Shamila ashindwe kuolewa. Naomba koma tena nisikuone.
Mimi natamani kujiweka mbali na yeye, ila tatizo moyo umeshampenda yeye. Ndugu zake wanataka niachane na yeye, ila siwezi kuishi bila ya yeye. Kwa sababu ya umasikini, na ndo maana thamani yangu haionekani. Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Sababu ya
Hey, shangazi.
Koma. Nani shangazi yako? Mimi shangazi yako?
Shikamoo.
Sina haja shikamoo yako.
Tatizo nini kweli?
Hujui tatizo? Wewe ndo unayemoka kichwani mwanangu. Si ndo wewe? Wote tusaidia nini wewe? Hii kazi yako kuuza maji ndo tusaidia sisi?
Lakini shangazi, riziki anatoa Mungu.
Hakuna riziki cha kutoa Mungu. Kama riziki anatoa Mungu singeendesha kokoteni lako ile la maji. Yaani wewe utatujengea nyumba sisi? Anashindwa mwanangu kuolewa Dar es Salaam kisha muuza maji. Mpumbavu mkubwa wewe. Shikamoo shangazi, mbona unajua mimi shangazi yako? Koma kuanzia leo. Sikiza nikwambie. Kuanzia leo sitaki nikuone na mwanangu. Na kitachokukuta usije ukanilaumu. Mbavu mkubwa wewe.
Vipi?
Poa. Pole.
Ushapoa. Sasa mimi nimepita pale kwenu pale. Sijakuona, ulikuwa wapi?
Nilienda kule kwa rafiki yangu. Nilikuwa kwa Zende. Vipi?
Mitihani tu. Unajua nikwambie kitu Shamila? Unajua nimeonana na shangazi yako.
Mhm. Ikaje?
Nimemuona njiani, sijui anaenda wapi. Nimemsalimia lakini maneno aliniambia yananiumiza kichwa sana mpaka sasa hivi.
Maneno akwambia shangazi. Aya, shangazi akwambia maneno gani?
Shangazi yako nimemuona, nimemsalimia sasa hizi. Neno la kwanza koma. Sijui nani nani, yaani maneno kibao, achana na mwanangu. Sijui unamharibia mipango mwanangu. Mwanangu sijui anataka kuolewa sijui wapi, sijui wapi. Lakini yote alikuwa maneno. Ila neno aliloongea mwisho ndio linaniumiza kichwa sana unajua.
Neno gani sasa hilo amekwambia shangazi? Mpaka wewe linakuumiza kichwa. Neno gani?
Shangazi yako ananiambia usipoachana na mpwangu kitachokukuta usinilaumu. Wewe unahisi mimi kitanikuta nini? Ah, kisha mimi na wewe bwana tuachane.
Yaani shangazi kakwambia uachane na mimi. Hmm?
Ndio.
Mimi nahisi shangazi. Kwa sababu yeye ni hataki tu mimi kuwa na wewe, lakini hamna kitu chochote cha kukifanya wewe, yani mpaka unajipa mawazo hivyo. Ya nini hayo mawazo yote?
Hapana, unajua yule binadamu, alafu na mimi binadamu. Alafu unajua kama mimi hapa sina ndugu. Sasa nikipata matatizo mimi nafikiri atanisaidia nani? Ah, Shamila, mimi naona tuachane tu.
Shafi. Yaani kwa maneno shangazi tu unataka kuachana na mimi? Mimi siwezi. Mimi sipo tayari kuachana na wewe.
Unajua nini?
Siwezi.
Unajua nini? Tuachane ili shangazi yako alizike. Mimi naogopa naweza kaja kupata matatizo.
Shafi, mimi siwezi kuachana na wewe. Mimi ndo nakupenda. Mimi hapa ndo nakupenda wewe. Sio shangazi. Shangazi maneno tukasema mimi bwana mimi siwezi.
Sawa, sawa, shangazi yako sasa unahisi mimi atanifanyia nini? Yaani kwamba yeye kasema mimi nisimlaumu kwa lipi? Yaani hilo ndio linaniumiza mimi kichwa. Mimi naona bwana wewe tuangalie tumfurahishe yetu. Mimi naona tuachane tu.
Ila sawa. Wewe si ndio umeamua hiyo hivyo? Haya sawa. Acha mimi niende. Lakini nitaonana na wewe tena.
Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Sababu ya umasikini na ndo maana thamani yangu haionekani. Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo
Nakwambia ile ndoa ikiwepo mimi nitafurahi. Tena nitafurahi kweli kweli. Nataka mimi mwanangu aolewe, apunguze kuishi na watoto wa wadangaji wa mtaani. Sipendi mimi kukaa na yule mtoto. Eh. Umetokea wapi mwanangu?
Nimetoka kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako?
Ndiyo, nimetoka kwa shoga yangu. Hivi shangazi?
Eh.
Kwani wewe nikwambie mara ngapi mpaka mimi unielewe?
Nini tena?
Nimeshakwambia mimi sitaki kuolewa na huyo mtu wenu sijui wa mjini, sijui wa wapi, kama mnataka mambo ya mjini mjini. Mimi siataki, sitaki kuolewa shangazi. Ah, kilichokutoa hapa kwenda kwa yule Shafi, kwenda kumwambia yale maneno yote na kumtishia amani mtoto wa watu, sijui nitakuua, sijui nitakufanyaje. Sasa shangazi, sikiza nikwambie. Ukimuua Shafi, jua umeniua na mimi. Kwa hali yoyote.
Wewe mtoto wewe.
Nakwambia shangazi, yaani nitafanya kitu chochote.
Wewe mzima kweli wewe?
Sio kunywa sumu hata kunyonga nitajinyonga.
Wewe mzima kweli wewe?
Utakachomfanyia Shafi shangazi, jua ndo umenifanyia mimi. Shangazi, sitaki kuolewa.
Wewe si ya uzima. Sikiza nakwambia, wewe si ya uzima. Wewe mtoto na wazimu wewe. Wewe umelogwa. Itakuwa huyo mwanamume wako ndo kakuloga, mpumbavu wewe. Yaani unasema kabisa mimi sitaki kuolewa, mimi sitaki hiki. Wewe unanibishia mimi wewe? Mimi shangazi yako. Na mimi ndo nilokulea wewe, utaolewa. Na nikishatoka na hapa nenda kwa mkuu kumwambia. Vyovyote iwe. Yaani bora tumuue yule mtoto. Tuone utapata nini. Mwangalie sura yake.
Asanteni kwa kuitikia wito wangu. Asanteni. Haya, lete habari.
Mkuu, mimi nimekuita mkuu.
Ndio.
Mkuu, kuna kijana anatuchanganya.
Sawa.
Anatuchanganya kijana.
Na nini?
Anaingilia kati katika mtoto wangu mkuu. Anazuia huyu.
Anazuia.
Eh. Mtoto wangu ametoa barua, hataki kuolewa. Eh.
Kwa hiyo nataka kwamba mtoto wako wa kike ndo hataki kuolewa.
Eh, mkuu. Ndio mkuu.
Sawa sawa.
Sawa mkuu, sikiliza nikwambie mkuu.
Naam.
Sasa sisi tulitaka mtoto.
Ndio.
Hataki kuolewa.
Ndio.
Kwa hiyo mkuu, sasa tumekuachia wewe mkuu. Tunataka utufanyie kazi sasa mkuu. Eh, tuangalizie mkuu.
Sawa.
Eh, mkuu.
Mimi nimesikia.
Sawa.
Tutalifanyia kazi. Tutamtia mchizi wa kijana.
Sawa.
Alafu tutampeperusha mbali kabisa.
Sawa.
Atoke kaji kabisa kwenye kijiji hichi.
Sawa.
Sawa sawa. Tumeelewana.
Sawa.
Sawa kabisa. Asante.
Nataka mkuu.
Asante. Asante. Sawa. Haya, asanteni.
Peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mlengwa. Wenjiwa, wenjiwa, peleka salamu. Kasuzi haraka haraka maana. Kwa yule.
Tendela.
Oh. Shamila kama Shamila. Nakuona dada yake.
Naona hapo naosha vyombo mwenyewe.
Nasuza.
Nasuza naosha.
Nasuza maana hapa nasuza tu nikaweke ndani zangu nipike maana na njaa. Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Safi kwema.
Kwema.
Naona leo umepoa. Una nini? Maana heshima mpo.
Oya, acha tu rafiki yangu. Unajua nini Zendela? Kiukweli hapa sijui tanafanyaje. Alafu naumia sana kwa sababu gani? Shafii na wiki nzima sijakutana naye. Yaani hata njiani tu hivi kupita hapiti, najitahidi kwenda sokoni kumuona tu simuoni.
Yaani nawazi sijui, yaani nimevurugwa wewe.
Sasa hapo sichokielewa kitu gani dadangu?
Sichokielewa kitu gani?
Maana mtu wiki nzima hujamuona. Mtu anayekupenda wiki nzima ipite sikutafute. Yaani hapo ndo kashakukimbia. Yaani unajua kabisa hapo kashakutelekeza mama wewe. Kama mlipendana si ndio wenyewe mmeudanganyana, hapo hakuna mapenzi tena. Nilikwambia kila siku. Muuza maji, muuza maji.
Hapana.
Kashakukimbia huyo, hapana hapana nini? Wewe sasa ndo uelewi kichwa chako.
Hapana Zendela. Mimi hivyo siwezi kuamini. Kwa sababu Shafii ananipenda na mimi nampenda. Alafu si tushapanga vitu vingi, tulishaongea vingi, mimi na yeye tumeshakubaliana vingi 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 tushaongea. Kwa hivyo kuondoka tu hivi labda
Sasa kuongea na mtu jamani shida.
mimi nahisi tu labda atakuwa amekasirika.
Kwani umekasirika mligombana?
Tuligombana tu ugomvi sugu hivyo, lakini sikufikiria kama inaweza kawa hivyo.
Basi kama ndo mlikuwa na ugomvi ndio kwa sababu huyo kashakukimbia kama nilivyokuambia. Cha msingi tu hapo, kubali kuolewa huko mjini. Una uzuri wako huo dada, ukienda wiki moja tu bosi hadi kaingia kijijini, utapendeza. Kwa hiyo juu hapo cha msingi sasa, nenda kwa shangazi, kamwambie, bwana shangazi, yule mchumba aje kunioa, tutangaze harusi, mambo mengine endelee.
Mimi huyo mwanaume sijui wa mjini, siko tayari kuolewa naye na sitaolewa naye. Mimi nampenda Shafii na nitaolewa na Shafii. Huyo mwanaume mjini sijui wapi sijui wapi, mimi sitaki.
Sasa kama unampenda Samia hapo nikusaidiaje? Na mtu ashakukimbia wiki. Wewe mimi ninachokusaidia hapo cha kukushauri. Nenda kwa shangazi. Mwambie shangazi, mimi nimekubali yule mchumba aje kunioa, atangaze harusi.
Tuachane na wewe, achana na hiyo mada kwanza. Mimi nachokuomba kama shoga yangu, nimetoka huko mdogo wangu, na kuomba nipeleke tu
Wapi?
kwa kina Shafii.
Sasa mimi kwa Shafii nikafanya nini? Si ndio uende mwenyewe? Yaani mimi nitoka hapa hadi kwa Shafii. Ukafanya nini? Haya mimi naenda kufanya nini kwa Shafii?
Twende kujua tu huko huko, nakuomba tu twende.
Ndio tumeenda kwa Shafii pale nkwe tunaliona kufuli linakuangalia, utajisikiaje?
Sio ndo maneno gani? Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana na tunaongea vitu vingi, ili tu naomba tu nisaidie.
Haya mimi naenda. Lakini dakika hiyo unaongea naye hapo na mimi nakaa hapo. Dakika tena moja nitakuonea hizo. Unaongea naye tu unarudi. Mimi nataka nije kupika.
Sawa, ina shida.
Ngoja sasa mimi nifanye fanye au tu ngoja tu niwe.
Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Sababu ya umasikini na ndo maana thamani yangu haionekani. Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo, tatizo moyo, tatizo umeshamzoea, tatizo.
Unaona?
Twende, unaona sasa umesimama.
Sasa tunaenda kufagia tuonekane kama kumefagiliwa hapa.
Wewe sio mbishi kufagilia ufagilia, labda leo anakachoka. Yupo na nikachoka au naumwa huwezi jua. Twende kwanza.
Nisubiri unaenda wapi?
Kumbe nisisikie maongezi yenu mimi mgeni au? Kasemaje?
Yaani humo ndani kunapoonekana hata dalili ya kukaa mtu siku hizi tu hamna, maana hakujafagiliwa, kujafanya kitu chochote humo ndani.
Haya hapo umejisikiaje hapo kwenye moyo wako? Nilikwambia tangia kwenda kukuta kufuli. Mungu kusaidia hamna kufuli, kuna komeo tu. Haya kakimbia kaenda wapi? Maana kwa kimbia huko.
Zendela kutoroka hawezi kutoroka, anatorokaje? Mlango kaacha wazi hivyo, anatorokaje? Hawezi kuondoka, yupo hapa hapa.
Mimi acha nimsubiri bwana.
Wewe msubiri, mimi naweza kupika. Maana huko nyumbani njaa inaniuma. Si nilikwambia? Njaa inaniuma, nimeacha mazingira sio. Kwa hiyo msubirie huyo, sijui Shafi sijui kaenda wapi, sijui ndio hayupo, msubiri mpaka kesho kutwa. Ila sasa unavokaa hapo mapema urudi nyumbani. Asije shangazi akanijia mimi. Oh, Shamila sijui kwa wapi kwa wapi, mama rudi mapema.
Wewe nenda, mimi namsubiria hapa.
Haya.
Salama, kwema? Maraba. Ehe. Unatoka wapi?
Nimetoka kwa Shafi.
Kwa Shafi tena? Haya, kulikoni kwa Shafi?
Sio nzuri shangazi. Kwa sababu nimeenda toka jana. Nimemsubiria Shafi yaani hajarudi nyumbani na pale nyumbani kwake pale. Inaonekana yani kama ni sehemu ya wiki nzima kwamba yeye pale hayupo. Maana kulivyo vurugu vurugu hata sijui kaenda wapi.
Kwa hiyo umesikia la mkuu? Umeshalisikia la mkuu? Mkubwa jiwe. Na mkubwa alianza kuona jua, kila kitu anakielewa. Leo umetoka kwa Shafi, umetoka wapi? Hapo sasa umeamini? Eh. Haya. Kwa hiyo utakubali tena kuolewa? Na bado utakubali mwenye kuolewa? Utafikiri mimi mtoto mwenzio? Unachoambiwa usikii uelewi. Leo Shafi sijamuona ana mwaka. Utajua mwenye.
Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Sababu ya umasikini na ndo maana thamani yangu haionekani. Ama kwetu kijijini hatuchimbi madini, mimi ni mtoto wa furani. Tatizo
Shamila! Vipi?
Nimemwona.
Umemwona nani?
Nimemwona shemeji. Ni yeye kabisa nimemuona.
Shemeji yako? Shafi?
Ni yeye kabisa Shafi.
Umeona wapi?
Shafi nimemuona.
Wapi umemuona? Umemuona wapi?
Kilimani. Ni yeye kabisa Shafi nimemuona.
Ushamuona na mwanamke kwa ndo unaletea umbea sasa.
Nimemuona Shafi. Yaani Shafi yaani amevaa manguo machafu, ameokota machupa, amebeba, yaani hata sielewi jamani, sijui kimemkuta nini Shafi.
Manguo machafu?
Shafi.
Wewe. Kwanza twende kwanza.
Kubadilika.
Ah, kubadilika kwa hiyo ukiangalia hapa kipindi hiko nyumba kulikuwa hakuna hapa. Umeona eh? Ah, pale kwa mzee Logolo eh?
Eh.
Nani Zinduna eh?
Eh, Zinduna.
Subiri kwanza. Unajua kuna jambo mimi bado linaniumiza kichwa mpaka leo hata sielewi. Kuhusiana na kaka. Kwani kitu gani hasa kilichomkuta?
Yaani kiukweli Shafii hapa alipotea kwa muda kidogo. Hapa kijijini alikuwa haonekani. Na kuna siku nipo katika mihangaiko yangu huko Kilimani nikakutana naye. Ila katika hali nilokutana nayo yani ni hali tofauti sana. Yaani nimemkuta Shafii ni mchafu mchafu, amevaa manguo amechanika chanika, amebeba machupa, yani machupa ni kiufupi inaonekana ni chizi.
Kaka hadi anabeba machupa. Kaka amekuwa chizi.
Eh. Na hata hivyo inaonekana ule uchizi wa kulogwa.
Sasa kaka tufanyeje? Tumchukue tu tuondoke naye mjini kaka yetu.
Sawa.
Kwenye wazo hilo siwashauri.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa na matatizo, nilienda kwa mtaalamu.
Nyanyua miguu, lete mikono, weka hivi mikono. Unataka upokee sasa. Unapokea mzimu kutoka mzee Kinzogolo. Mzimu mzee Kinzogolo. Tunaomba wewe ndo tunakukabidhi kuhusu huyu kijana. Matatizo yake yote wewe ndo mtatuzi. Naomba msaidie huyu mdada. Naomba msaidie mwana Kinzogolo. Chio chio. Mwana Kinzogolo. Hawa. Haya, haya, watu wabaya, watu wabaya we, wanarustisha watu, watu wabaya we, watu wabaya we, wanarustisha watu, watu wabaya, ye, watu wabaya, wanarustisha watu we, watu wabaya we, watu wabaya we, wanarustisha watu, watu wabaya, watu wabaya, wanarustisha watu. Sasa Zinduna, hizi dawa nilizokuwekea humu, hii dawa ya majani itabidi uchemshe, na ukishachemsha inabidi ukaoge njia ya panda mara moja tu, usirudie rudie. Sawa?
Sawa mganga.
Dawa haiogwi mara mbili, za kuchemsha haiogwi mara mbili. Ukioga mara mbili, hii niliyokupa mimi itakuwa haina nguvu. Sawa? Alafu nimekuwekea na mzizi, sawa? Huu mzizi unapoenda kufungua biashara yako, pale unapouzia, chimba chini, chimba chini ya meza, weka mzizi wako, fukia, alafu sema namwachia Mungu, biashara itaenda vizuri. Sawa Zinduna?
Sawa mganga.
Umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Sasa unaweza kwenda, unaweza kwenda.
Hata hivyo na imani atawasaidia.
Kama na hivyo basi ni sawa.
Itakuwa sawa.
Ila kuna kipindi mimi nilienda, maana Shafii alikuwa na mwanamke wake anaitwa Shamila ambaye mimi ni rafiki yangu. Nilimchukua yule tukaenda hadi kule tukajaribu kumkamata, ila tulishindwa kutokana sisi watoto wa kike. Ila kwa vile mmekuja nyinyi wa kiume, mnaweza mkaenda mkamkamata na mkampeleka kwa yule mtaalamu.
Hilo halina shida.
Hamna shida.
Kaka, tufanye utaratibu tufike nyumbani. Alafu kama vipi turudi hata leo leo tukamchukue kaka yetu yule.
Sawa, ni wazo zuri. Twendeni.
Sawa.
Shafi. Shafi. Kimeanza nini tena? Mambo yatokea lini? Eh? Mungu kweli ashukuriwe. Ni kitu gani? Shafi, njoo chukue, njoo chukue. Njoo chukue, Shafi. Mungu mkubwa kweli. Ndugu yangu anazalilika.
Sasa hizi.
Ah, sawa, vipi hali?
Sawa.
Kwema kabisa.
Ah, sio kwema sana wala.
Tatizo ni
Bwana, kuna ndugu yetu bwana tunamtafuta. Amepata na matatizo ghafla tu. Ni matatizo ya uchizi na inasemekana anashinda shinda katika maeneo maeneo, sijajua kama mpata bahati ya kutuonea.
Shafii.
Ah, Shafii. Ah, yani muda sio mrefu sana ameelekea hivi. Hebu twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni. Twendeni wapelekeni.
Yule kule.
Yupo. Sasa twendeni kwa nzamu. Twendeni kwa nzamu. Mpaka mtapita wewe. Mpaka mtapita.
Kaka. Kaka.
Huyu Shafii yule.
Vipi?
Kamba. Mshike vizuri tufunge kamba. Watu wa mikono yako. Atang'ata mtu meno huyu. Oho. Atang'ata mtu meno huyu.
Funge vizuri.
Sasa hapo na hapa bana hapa. Njoo nyanyua nyanyua nyanyua. Nyanyua. Mshike mshike.
Hey. Mumefika hapo kwa mganga Kinzogolo. Oh. Ehe, leo wewe umepona leo wewe. Sasa mimi naenda kwenda kwenye mizimu, dawa zangu zipo baharini. Nitakapoibuka humo, nitakuja kumkogesha dawa, nitampeleka tena humo, mizimu itampokea na kumpa dawa zingine. Sawa?
Sawa sawa.
Umefika kwa Kinzogolo. Oh. Mwachieni sasa nimkabidhishe mzimu. Mwachieni tu niende naye mzimuni.
Sio kashapona?
Kwa kashapona.
Twende, ni ndugu zako wale.
Ni yeye.
Ndugu yenu atakuwa kashapona huyu. Huyu mganga anaweza, huyu anaweza. Huyu anaweza.
IP. Kaka.
Ndugu yenu kashapona huyu tayari.
Unajua hadi jina.
Unajua ndugu zako?
Anakujueni.
Kashapona.
Umefikaje huku mimi?
Kaka.
Chukueni ndugu yenu, shamaliza kazi.
Kaka umepona kaka.
Umekuja sawa?
Tutaongea yote kaka, lakini cha muhimu umepona kaka. Mtu pande kwanza hivi.
Shamira, mwekeni kwanza chini hapo.
Shamira yuko wapi?
Shamira?
Shamira?
Kaka. Hebu tuachane habari za Shamira.
Shamira ni mpenzi. Shamira ni mpenzi wangu.
Subirini kwanza. Shamira anamzungumzia huyu tayari ameshaolewa.
Sasa anaolewaje? Shamira ameolewa na nani?
Ameshaolewa na ameolewa mjini.
Kaka, hebu twende nyumbani kwanza. Hebu achana na habari za Shamira.
Tuachane na Shamira. Kaka, twende mjini.
Kaka,
kaka usilie Si twende mjini twende nyumbani tujiandae tuondoke mjini kaka.
usilie sasa. Sikizeni, mchukueni huyu. Ili mradi mwende akajiandae, muondoke naye hapa kijijini hapa. Huyu atapunzwa.
Kijiji kibaya
tayari ameshakuwa anaonekana sio mzuri.
Hebu twende nyumbani
kwa kitendo alichomfanyia mpaka hivi leo namuona hivi.
Tuondoke mjini.
Mshukuru Mungu kwa hali iliyokuwa nayo kwa sasa hivi.
Shafi usilie sasa.
Tuondoke Shafi.
Tuondoke hiki kijiji kaka.
Jamani. Taratibu taratibu taratibu.
Mtaalamu. Tunashukuru sana kwa msaada wako.
Na mimi nawashukuruni sana. Karibuni sana kwenye mzimu wa Nyakitoro.
Mzimu wa Nyakitolo upo kwa ajili yenu. Mungu kawazawadiwa mzimu kuwekeni karibuni. Sawa? Sawa. Mimi naondoka kazini kwangu. Mkipata matatizo mtanifuata.